Inamaanisha nini kuwa na seli za epitheliamu ya squamous kwenye mkojo? Sasa tunapaswa kuelewa kwamba hizi seli za epitheliamu ya squamous ni nini na kwa nini zipo kwenye mkojo. Kwa kawaida tunapokojoa, mkojo hupita kupitia njia ya mkojo ambayo ina safu ya seli za epitheliamu. Kwa hivyo, unapokuwa na seli nyingi za epitheliamu ya squamous kwenye mkojo, hiyo inamaanisha kwamba ukusanyaji wa sampuli haujafanywa ipasavyo. Kwa hivyo, kila tunapochunguza sampuli ya mkojo, tutaangalia idadi ya seli za epitheliamu ya squamous kwenye mkojo ili kuamua ubora wa sampuli ya mkojo iliyokusanywa. Kwa hivyo, kila unapotoa sampuli ya mkojo, inapendekezwa kila mara kutoa sampuli ya katikati ya mkondo. Kwa hivyo, unamaanisha nini unaposema sampuli ya katikati ya mkondo? Kwa ujumla, osha eneo unalopitisha mkojo kwa maji, bila sabuni, maji tu ya kawaida. Kisha utupe sekunde 2 hadi 3 za kwanza za mkojo na kisha uanze kukusanya sampuli ya mkojo. Hii inaitwa sampuli ya katikati ya mkondo. Kwa hivyo,